Walipoteza 4-1 Yanga ikiwa nyumbani. Tusubiri na kuona. Karibu sana. Hii ni ligi kuu ya NBC. Ni Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Huyu ni kocha Pedro Gonçalves. Watafanya nini? Offen Chikola na ukamata mpira ule, goalkeeper chini kwa Israel Patrick Mwenda, tumbukiza cross ile. Edmund John ameiacha nyuma ile. Maxim pia anauseti mpira ule. Oh, Prince Dube amedhibiti. Anaenda kwa goalkeeper ule. Hussein Zimbwe ameacha pasi nzuri kwa Mohamed Doumbia. Mohamed Hussein anaingiza cross ile. Ezra Patrick Mwenda. Offen Francis Chikola. Pia kama itawezekana Ibrahimu Imoro tumbukiza mpira ule, nafasi kwa Mtibwa anaikataa ile. Jigijara Nzengeli imewekwa kwenye njia ile, yuko pale Offen Francis Chikola anaingiza cross ile, lakini Constantine kwenye himaya yake. Cross ilikubali kwenda ile, lakini juu pale kulikuwa tayari na mchezaji wa Yanga ni Duke Oga Abuya. Inua mpira kumtafuta Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube kamata mpira ule, Constantine ameweka pasi kwenye njia ile na imekubali kufika. Wanaondoka sasa, Mtibwa ataishia wapi? Achia mkwaju mbali, wanaokamata Jigijara. Jaribu kulifanya tena Mtibwa kuona jinsi gani ambavyo anaweza akafanikiwa. Alizungusha ile na ikakubali kwenda Omar Ali Marungu. Oho, anaingia ndani ya box Duke Oga Abuya, weka mpira chini ule unakamata Malimi na wako salama Mtibwa. Tin, labda mpira ungekuwa kwenye wavu. Mwamuzi anapuliza kipenga. Kuna namna ambavyo mchezo umechezwa ndivyo sivyo, kwenda kupeana foja naye Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivi ndivyo ilikuwa wakati huo. Pedro Gonçalves anatoa maelekezo kwa Prince Mpumelelo Dube. Huyu ni kocha ambaye amefanikiwa sana na timu ya taifa ya Angola. Amefanya vizuri sana katika michuano ya AFCON, wakajitambulisha mno. Ili jaribio ambalo alikuwa anajaribu kulifanya Yanga, lakini haikuwa bahati kwao, na pengine umahiri wa Constantine katika harakati za kuifanya endelee kuwa salama Mtibwa ndio ilikuwa pona pona ya wao kuingia katika matatizo. Zimesalia kwenda half time. Hakuna timu imefanikiwa kuona lango la mwenzake. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Hassan Muhenga, kitayosi ile ya kina Kenan Kasea na ameileta ile Edmund John, jaza mpira ambao Constantine ameukataa. Constantine Malimi na Offen Chikola aliwahi kucheza kombe la shirikisho Afrika akiwa na Geita Gold. Mark amini mekeo ule mpira ni Max Mpia Nzengeli. Max kata pasi ambayo imekataliwa ile. Duke Ogaboy. Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Mohamed anajitambulisha KMC Complex na anasisitiza leo ni kwa nini amechaguliwa kuanza. Kipenzi cha Kariakoo, fahari ya Yanga. Maxi Mpia Nzengeli aliuacha mpira kwa Duke Abuya aliyemsetia Mohamed Hussein Mohamed akadrive mpira ambao ulikuwa ni mzito kwa Constantine, na hivi ndivyo kubwa anafanya. Angefanyaje Malimi mbele ya mpira wa mguu wa kushoto Mohamed Hussein Mohamed? Ni sababu kwa nini ameanza leo. Mohamed Duke Oga Abuya, Mohamed Doumbia, Mohamed Doumbia ni kona, anagafirika Constantine Malimi akasema kama Zimbwe alipigia hapa pale, kwa nini mimi nishindwe hapa kwenye CAF Champions League. Benchi la Mtibwa Sugar anajiuliza, yuko pale Sani Muhenga, penyeza pasi ile kumtafuta Kasim Msafiri, alitumbukia na akapata nafasi, lakini penyeza pasi ambayo imefika kwa mlengo, anawekwa kwenye njia. Haya, Kasim Msafiri Shaibu anakutwa kwenye offside.
Pasi ilitoka akiwa katika eneo la kuotea tayari. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, lakini huyu ndiye mkubwa wa dakika 45 za kwanza, Mohamed Hussein Mohamed. Bao moja linalosomeka, mfungaji ni yeye. Mohamed Doumbia. Option nzuri, Prince Dube! Oh! Prince Mpumelelo Dube alisetiwa nzuri mno ile na Mohamed Doumbia. Litumbukizwa, alikuwa katika nafasi nzuri ambayo pengine hutaacha kupuuza jitihada za Datius Peter Alex ambaye ndiye alikwenda kukataa ule mpira wa Dube. Yule pale alifika Datius Peter Alex kumzonga asifanikishe. Bendera ya Young Africans inapepea hapa KMC Complex. Sura zenye furaha kwa mashabiki wa Yanga. Pia Nzengeli ameiweka kwenye njia Prince Dube! Ni goal kick. Prince Mpumelelo Dube anajitafuta, alisetiwa mpira ule, Max akamwambia pambana nayo brother. Namna ambavyo Malimi aliluka ni kama ishara kuhakikisha kwamba huu mpira nathibitisha tu. Oh, haya, Edmund John. Edmund amekataliwa, bado anaona nafasi ya kufanya jambo Edmund, lakini imenaswa ile pasi yake, alikuwa akimtafuta Doumbia. Mohamed Hussein Mohamed ameiweka kwenye njia kwa Edmund John. Edmund anaingiza cross kwa Dube. Dube anatafuta nafasi, Dube! Ho! Na linasikika jina lake kwenye majukwaa, Prince Mpumelelo Dube. Na hii ndio confidence ambayo mshambuliaji anapaswa kuwa nayo wakati mwingine. Edmund John, hii ni nafasi ambayo naye aliipata lakini ikakataa. Akatengeneza mpango mwingine Yanga ambao nao umegoma. Edmund John kwa pasi ile imeitika. Israel Patrick Mwenda jaza cross ile! Hey. Kwa ni kama mpira ambao ulikuwa unaelekea wavuni, na ilikuwa ni cross ambayo ilikuwa inamtafuta Prince Mpumelelo Dube. Hivyo alifika pale Mtibwa na nayo Celestine kwa jaribu nafasi, achia mkwaju ule, Jigira kataa. Kasimu! Ni nafasi nzuri aliipata Mtibwa. Kasim akachagua kufunika pale. Omar Hamis Suleiman. Max anaingiza mpira ndani ya box. Oh! Ni goal kick. Ni nafasi ambayo ameipata lakini hakuitumia kwa mafanikio. Imekwenda nje na kuwa goal kick. Dakika 10 zimesalia.
Toka pia mchezaji jezi nambari 25 Abdul Hilari, anaingia mchezaji jezi nambari 29 George Chota.
Oh, imekaa kwenye kamba, yes! Chuma ya pili Young Africans. Na ni Celestine kwa inachapwa juisi ya mua Dar es Salaam, ikiwa katika wakati ambao kuna hali ya mvua hivi.
11.
Mashabiki wa Young Africans kwenye kilele cha furaha. Amini yuko kwenye wakati mgumu ni Constantine Malimi.
Young Africa Club 2
Aliitenga ile Max Nzengeli, mikasi kapigwa Cristiano Ronaldo. Watakev Celestine kwa ameweka kwenye kamba na kumshangaza Constantine Malimi. Alidive lakini wapi, mpira umekaa kwenye kamba. Chuma ya pili Young Africans wanaandika. Mashabiki wako kwenye kilele cha furaha wa Young Africans, na huu ni wakati ambao hakuna utaambia kitu akusikie. Alama tatu zinabaki Dar es Salaam, wanafikisha alama 7 Young Africans. Dakika 90 timilifu, Yanga 2 Mtibwa 0.